Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sifa zimrudi Bwana. Tunamshukuru Mungu mara tena kwa kuweza kutuazima tena oksijeni hii ambayo tunaipumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumejikuta tena tuko wazima, sio kwa uzuri wetu, sio kwa ujanja wetu, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Tumejikuta tena Mungu ametupatia kuona usiku huu wa leo, usiku mzuri ambao Bwana ametupatia tena hii pumzi ya walio hai ili tuweze kuitumikisha kwa kazi zake. Amen. Wengine leo wako wanapumulia kwenye mbomboni, wengine kwa sasa wamebadilishiwa majina. Sisi ni wakina nani ili tujikute tukiwa hai? Tuisamini neema ya Mungu ambayo anayo turidhia kila iitwayo leo. Leo hii tumejikuta sisi tuko wazima, tuko hai, hatukuilipia hii pumzi pesa, maana Mungu ambaye ametupatia hii pumzi ya bure angetulipisha taksi kwa hii pumzi, mimi na wewe hatungeweza kulipa taksi ya hii pumzi. Bwana angesema mnipatie risiti, atupatie risiti ya kutuonyesha kosomasio, ya kutuonyesha kwamba tumetumia pumzi ya kiwango hiki tuweze kumlipa taksi. Hakika mimi na wewe hatungeweza kulipa taksi hiyo, hatungeweza kulipa ushuru huo. Maana tunapoona ulimwenguni maji tunayalipia ushuru, vitu vingi tunavilipia ushuru, moto, kila kitu. Hata walio huko kwenye ICU, huko kwenye mbomboni wanailipia. Alafu sisi ambao Bwana ametuneemisha na kutupatia pumzi ya bure, jamani, tusimtukuze Mungu, tusimsifu Mungu, tusimnene Mungu? Ni lazima tumshukuru Mungu, ni lazima tulitukuze jina lake, ni lazima tumtete Mungu, ni lazima tumsifu Bwana, ni lazima tumshuhudie Kristo ambaye haangalii umaskini wetu, lakini anatupatia pumzi ya bure, pumzi ya for free. Tunaipokea kila itwayo leo. Nenda hospitalini, utaiheshimu hii pumzi ambayo tumeipewa na Bwana, na hautaifisha bure, bali utaitumikisha kwa kumrudishia Mungu utukufu na heshima. Ukikutana hospitalini, namna wanavyolipisha hawa ambao wako wanapumulia kwenye vyuma vya kuwaongezea oksijeni, hapo utasema Mungu nisamehe kwa kuifisha pumzi ulionipatia kwa kuifisha bure. Tumheshimu Mungu wapendwa, tumwabudu Mungu kwa roho na kweli, tumsifu Mungu anayetupatia maisha na uzima. Amen. Leo tumeongozwa na Roho wa Mungu tuweze kuzungumza neno la Mungu ili litusaidie katika safari tunayo ya kwenda mbinguni. Na neno ambalo limebubujika mioyoni mwetu ndilo tutakwenda kulizungumzia kwa siku ya leo, ili kwamba tusaidiane kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu. Hili neno ambalo tumeongozwa na Roho wa Mungu tuweze kusoma ili kwamba tukumbushane na kuongozana na kusaidiana katika kuyatafakari maneno ya Bwana yatusaidie katika safari tunayo, ili kwamba tusisahau kwamba bado tungali wageni na wasafiri katika ulimwengu huu. Tunaposoma hii barua ambayo Bwana Yesu Kristo ambaye ni bwana harusi wetu aliyotuachia, tunakumbuka tena namna inatuambia kwamba sisi ni wapitaji.
Yatubidi tuwe macho, tuwe tayari kwa kila wakati na dakika. Amen. Amen, amen. Ili tusije tukasahau tukalala usingizi kama tumefika. Bado hatujafika wapendwa, bado safari ingali ndefu. Amen, amen, amen. Wako wewe ambaye umejikuta si mzima wa afya, Bwana tunakutakia amani ya Bwana na mkono wa Bwana ukuguse. Kwako wewe ambaye umejikuta katika probleme mbalimbali, katika shida na matatizo ya ulimwengu huu, jipe moyo. Leo vitu vinaweza kuwa vizuri, kesho vikawa vibaya. Leo vitu vinaweza kuwa vibaya, kesho vikawa vizuri. Ni kujihimiza tu na kujipa moyo, maana ndiyo hali ya ulimwengu, ndivyo ulimwengu ulivyo. Lakini pamoja na Bwana Yesu tunayashinda na kuyaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Amen, amen. Tutaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura 60 mstari wake wa kwanza, tutamalizia kwa mstari wa pili. Tuangalie neno la Mungu linatuongoza na kutuagiza namna twaweza kuenenda katika ulimwengu huu. Isaya sura 60 mstari wa kwanza mpaka 2 inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Amen. Amen, amen, amen. Neno la Bwana linatupatia mwongozo mzuri, linatumulikia vizuri sana hapa, likituonyesha namna twaweza kuondoka katika matendo mabaya. Twaweza kujitahidi kutenda yaliyo mema machoni pa watu na machoni pa Mungu kwanza, ili kwamba nuru ya Mungu ituzukie. Inatubidi tuondoke katika matendo mabaya, kama vile neno la Mungu linasema katika Zaburi, linasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa wenye mizaha. Eti na sheria ya Bwana ndiyo huyu mtu anaitafakari usiku na mchana. Huyu anayeitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana hana muda wa kutafakari mambo ya hovyo, hana muda wa kutafakari mambo mapotovu, bali muda wote anatafakari sheria za Bwana. Muda wote ana meditate sheria za Bwana, njia za Bwana, amri za Bwana, anazitafakari, anazimeditate njia za Bwana na sheria zake. Huyu mtu ni muheri sana. Huyu mtu amebarikiwa sana. Nuru ya Bwana, mtu kama na huyu, nuru ya Bwana humzukia wakati wengine watakapokuwa katika giza kubwa. Neno limetuambia kwa mstari wa pili, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Giza litaifunika dunia nzima na makabila zote, wasiomjua Bwana, wasiomcha Bwana. Eti Bwana ataruhusu giza lifunike dunia, giza liwafunike mataifa, makabila ya kila namna, kwa hawa wasiomcha Bwana kwa roho na kweli. Lakini heri kwetu sisi ambao tunaliita jina la Bwana na kumeditate amri na sheria na njia za Bwana na kuzitafakari njia za Bwana na kuzimeditate amri na sheria za Mungu wetu. Sisi ni waheri ambao tunaenda sambamba na neno la Mungu, eti katika giza hilo ambalo Bwana ataliruhusu liifunike ulimwengu, sisi kwetu Bwana atatuzushia nuru yake, tusije tukakumbwa na giza ambalo liko linaandaliwa kwa kuja kuifunika ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jitahidi mpendwa, uwe katika lile kundi la watu ambao wanaotafakari njia za Bwana, wanaotembelea sheria na amri za Mungu, bali sheria za Bwana ndizo ziwapendezao wenye haki. Hawa wenye haki ambao wanaopendezwa na sheria za Bwana na kutembelea njia za Mwenyezi Mungu, hawa watu tutaokolewa na giza ambalo litakuja kuifunika hii dunia ambayo wengi wako wanaiona ni tamu. Iko siku watu wataiona hii dunia ni chungu na ni chafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 21 mstari wake wa sura 21 mstari wa 25 mpaka 27. Neno linasema likituambia, Luka Mtakatifu sura 21 25 mpaka 27 inasema, watu wakivunjika, 25 inasema, na tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi, dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Amen. Hii siku ambayo Biblia inatuambia ya kwamba itatokea ishara katika jua na katika mwezi na nyota na katika nchi. Amen. Atiziki ya mataifa itakuwa ya kushangaza na kutisha kwa kila lugha na taifa na rangi. Sasa mpendwa, utakuwa katika kundi la watu wa namna gani? Utakuwa katika watu ambao tumewakutana katika kitabu cha Isaya 60 mstari wake wa kwanza mpaka 2, au utakuwa katika hawa ambao watapatwa na mshtuko, watapatwa na mshangao mkubwa kuona mwana wa Adamu yuwaja katika wingu, mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi ambao haukuwahi kuuona kwa ulimwengu huu, ambao haukuwahi wewe na mimi kuutafakari kwa akili zetu za kibinadamu. Je, utapatwa na mshangao au Bwana atakusitiri na kukuzushia nuru yake? Matendo yako ndiyo yatakupa fursa ya kujua kwamba utawekwa kwenye kundi la wale ambao watazukiwa na nuru ya Mwenyezi Mungu, au na wewe utabakia katika lile kundi la watu watakaoshangazwa na giza litakayoifunika dunia na mataifa. Uwe mwepesi kutubu, uwe mwepesi kumlinda Roho Mtakatifu maishani mwako. Tuwe wepesi kutubu dhambi zetu na kujitahidi kurudilia matapikio ya dhambi. Tuwe wepesi wa kujilinda na kila uovu. Tuwe wepesi wa kuhepa dhambi, ili kwamba nuru ya Mungu ikatuzukie wakati wa taabu itakapo ujia ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Na Bwana tutie nguvu ili tumlinde Roho Mtakatifu maishani mwetu. Maana bila Roho Mtakatifu itakuwa vigumu kwa kweli. Kwa wowote ambao hawakumlinda Roho Mtakatifu maishani, hakika itakuwa ni wakati mzito mgumu ambao hauelezeki kwa fikra za kibinadamu. Utakuwa ni muda wa furaha na raha na kupumzika kwa wowote wale ambao watajikuta wamemlinda Roho wa Mungu maishani mwao. Uwe umoja wao na kutakia katika hao ambao tutajikuta tumemlinda Roho wa Mungu maishani mwetu, ili akaweze kutunusuru wakati wa giza ambalo liko linachuchumia kuja kwa kuifunika dunia hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie neno la Mungu linatuambia aje katika kitabu cha Warumi sura 8, Warumi sura 8 mstari wake wa 9 mpaka 17. Tuangalie neno la Mungu linatuambiaje. Neno linasema likituambia, 9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wake umekufa. Mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi wa Mungu, warizio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Kwa kuwa hampokei tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Amen. Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Hata vimbunga vivume vije, hata taharuki zitakapoujia ulimwengu, hata kama kutakuwa giza hili ambalo tumelisoma kwa Isaya, hata kama lijapokuja hili giza na kufunika ulimwengu na mataifa wote, sisi tuliomtunza Roho wa Mungu ndani yetu hatutahofu. Ati kwamba maana huyu Roho anatushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa nuru, sisi ni wana wa Mungu aliye hai.
Hatutatikiswa, hatutatishwa, hatutahofishwa, wala hatutababaishwa na jambo lolote litakaloipata huu ulimwengu ambao wengi wanauona ni utamu, lakini iko siku watu wamoja watauona ni uchungu kupita uchungu wowote ule ambao mliweza kuuonja kwa ulimwengu. Mwana wa Mungu, roho yako inashuhudiana kweli na Roho wa Mungu kwamba wewe ni mwana wa Mungu au la? Jibu nalitunza wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo inatubidi kumtafuta Roho wa Mungu akae maishani mwetu kwa bidii na kwa juhudi, ili kwamba atushuhudie ikiwa kama sisi ni wana wa Mungu au la. Atatushuhudia. Ni hili ndilo linakusababisha wewe usiwe mwana wa Mungu, usiwe connected na Mungu. Uliondoe hili chukizo, liondoe, na atatusaidia kuliondoa hili chukizo ambalo linasababisha sisi kutokujiconnect na Mungu. Na ikiwa kama ni unafiki, kama ni dhambi yoyote ile, Roho wa Mungu atakushuhudia pamoja na roho zetu. Amen. Roho zetu zinatushuhudia kupitia dhamiri. Hakika haya matendo ninayoyatenda sio ya wana wa Mungu, sio ya waenda mbingu, sio ya watu wa Mungu. Hii dhamiri ukiipuzia, hakika ikifa ndani yako, utaona kila mambo yote utakayoyabugia ni mazuri. Amen. Utajifariji na kuona kwamba vyote vyovyote vile unavyovitenda ni vizuri, viko sahihi. Kwa sababu gani? Dhamiri zikizoea njia mbaya, mwenendo mbaya, inafika wakati dhamiri zinaanza kushuhudia zenyewe kwamba uko sahihi, kwa sababu umezikubalisha kwa nguvu kwamba hautaki zikukosoe dhamiri zako. Nazo zinafika wakati zinakuwa feeble, zinakuwa dhaifu, zinaanza kuhimiza sasa, maana ulishaziua kwanza zile dhamiri ndani yako. Zinaanza, njoo utasikia watu wanasema mimi hata kama ninatenda hiki kitu, mimi sisikii dhamiri zangu kwamba zinanihukumu, najisikia tu niko sawa. Hauko sawa, lakini jua kwamba kuna vitu ambavyo umeshavifilisi katika dhamiri zako. Ndio maana unaanza kubugia kila dhambi, unajisikia tu hauhukumiwi, yaani hakuna kitu chochote ambacho kinakusuta wala kukuhukumu. Kwa sababu gani? Dhamiri zako zilishakufa. Kwa kweli watu wengi ukiwaona wanafanya dhambi, unawaangalia, huyu hawezi hata kujistua. Unamwona tu yuko happy, iko na furaha, yaani hakuna kitu kinamhangaisha. Anakuambia mimi najisikia niko huru. Kama wewe ndo utaomba msamaha, wewe ndo umekosea, mimi sijakosea, maana nasikia ndani yangu kabisa hakuna kitu kinanihukumu. Ni kwa sababu huyu mtu kashaua dhamiri, dhamiri zilishakufa, na Roho wa Mungu hawezi kaa mahali dhamiri hazitumiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Ujue kama ni ole kwako wewe ambaye dhamiri zako hazikushutumu wala kuonyesha unapotenda maovu, ili ujinyenyekeze na kuomba toba. Bwana Yesu atusaidie sana. Giza litakalo liangukia dunia, na wewe litakukumba. Litakukumba, maana shetani hamuonei mtu huruma. Anaitwa adui wa mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atushindie kuzifisha dhamiri zetu ndani ya mioyo yetu. Maana neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo inasema ikituambia ya kwamba Mungu akasema ya kwamba, tusome Mwanzo sura yake 6 mstari wa 3, inasema ikituambia hivi, inasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Amen. Ati wewe ambaye umeshaziua dhamiri ndani yako, wala usifikiri kwamba itamgharimu Mungu, kwamba Mungu imgharimu kazi kubwa sana.
Anasema yeye mwenyewe kwamba roho yangu haitashindana na mwanadamu huyu ambaye ni nyama, ambaye ukifa kwa minite 2, 3, 20 unaanza kunuka, unaanza kutoa midudu kwa mwili. Eti hii roho ya Mungu kamwe haitashindana na huyu mwanadamu ambaye amevaa mwili wa nyama wa kuoza na kunuka. Roho ya Mungu haitashindana na mtu. Roho ya Mungu Mungu anakataa kwamba hata ruhusu roho wake ashindane na huyu mwanadamu ambaye amepewa siku chache za kuishi kwa huyu ulimwengu. Leo unaingia kwenye maidoido ya ulimwengu, unaona unarukaruka na ulimwengu na wazia ulimwengu ni wako wote, unajidanganya. Iko siku ambayo utajikuta unajiona wewe ni sufuri mbele ya sufuri. Hapo ndipo utajuta na kulia na wala hautapata msaada. Bwana Yesu tuhurumie sana. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi sura 90 mstari wake wa 10 inasema kwamba siku za huyu mwanadamu za kuishi ni miaka 70 au miaka 80, ikiwa kwamba ana nguvu ndipo anatimiza hii miaka 80. Na hii miaka ya huyu mwanadamu inajaa shida na taabu. Sasa unajivunia nini? Mpendwa, unajivunia nini? Kiwa kama siku zetu zimepunguzwa zimekuwa 80 na 70, hata unarukaruka kwa ulimwengu, unajiona wewe ni wa maana kuliko watu wote, unajiona wewe ni special kuliko watu wote, unaona wewe yani ulimwengu wote ni wako. Unajisumbua na kujidanganya kwa bure. Tulia, tulia chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili kwa wakati wake akakuinue. Tulia mwana wa Mungu, ili ukaweze kuokolewa wakati wa giza hili ambalo Bwana yuko anafunua kila mara kwamba hili giza litakuja, Bwana ataliruhusu lifunike dunia nzima na mataifa na makabila. Utanusurika ikiwa kama umemlinda Roho wa Mungu, haupingani na Roho wa Mungu, haushindani na Roho wa Mungu, utanusurika. La sivyo utakumbwa na giza ambalo liko linaijia huu ulimwengu. Maana neno la Mungu linasema likituambia ya kwamba katika kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 30 inasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Tukae katika hali ya kumtunza Roho wa Mungu, asihuzunike, asiiname ndani yetu, bali tumfanye afurahi. Tunapotenda dhambi ni hapo Roho Mtakatifu anahuzunika. Tunapofanya haki, tunapotenda mema, Roho wa Mungu tunamruhusu ayatawale maisha yetu na kuyaongoza. Ni hapo Roho wa Mungu anatabasamu, anakuwa na furaha. Sasa Mungu ametuambia ati hata kubali Roho wake ashindane na huyu mwanadamu ambaye amekwisha kupunguziwa siku za kuishi. Roho wa Mungu hata shindana na huyu mwanadamu ambaye amevaa hiki kimwili cha kuoza, hiki kimwili ambacho kikifa tu kwa saa moja kimetolewa ndani pumuzi, kila mwanadamu anakikimbia hiki. Kila mwanadamu hata mwenyewe alimpenda akiambiwa ubaki hapa na huyu maiti ambaye iko hapa dakika 5 au saa mzima, utakutana ule mtu anaanza kuogopa. Unamwambia ndugu, mbona mlikuwa mnalala naye, mnakesha naye, mnashinda naye, mnakula naye, mnakaa? Kwa sababu pumuzi tu imeondoka, basi unakuwa wa kuogopesha, wa kutisha. Kila mtu atakuogopa maana umekuwa maiti. Eti Roho wa Mungu hatashindana na huyu mwanadamu ambaye amevaa hiki kinyama ambacho kinatoa midudu. Roho wa Mungu hatashindana na huyu mwanadamu. Kumbe tusimhuzunishe wapendwa, Roho wa Mungu akae ndani yetu aliaye Aba, yani Baba. Amen. Tusome Wakorinto wa kwanza sura yake 2 na mstari wake wa 10 hadi 16. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wa 10 hadi 16 inasema ikituambia hivi. Inasema sura 2 mstari wa 10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Amen. Maana Roho huchunguza yote ndani ya maisha ya mwanadamu, na huyu huyu Roho ndiye hufumbua mafumbo ya Mungu. Acha tupasome. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho itokayo kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliye ifahamu nia ya Bwana? Nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Amen. Amen, amen. Hapa kwa 17, kwa 16 samahani, ndo tumemalizia na ndo mwisho. Inasema ya kwamba maana ni nani aliye ifahamu nia ya Bwana, amwelimishaye? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Ukiwa na nia ya Kristo, hakika utajitambua ikiwa kama umeenda nje ya mapenzi ya Mungu. Usipokuwa na Roho wa Kristo, kila mambo tabugia, unajisikia uko free, uko huru, wala utasema kwamba hakuna kitu ambacho kinakuhukumu, kwa sababu haumtunzi Roho wa Kristo ndani ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana ili tuweze kumlinda na kumtunza Roho wa Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu maishani mwetu. Maana Yesu alisema ya kwamba anaenda kuandalia makao ili nilipo nanyi mtakuwepo, bali sitawaacha kama yatima, ila nitawatumia Roho Mtakatifu aweze kuwasaidia katika safari ngumu hii ambayo tumo ndani. Neno la Mungu limetuonya sana na kutuambia kwamba tujitahidi kumlinda Roho wa Mungu maishani mwetu ili akaweze kutusaidia wakati wa giza litakapo inamia ulimwengu. Amen, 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 amen. Ati ya kwamba huyu Roho wa Mungu ndiye anayejua mafumbo ya Mungu. Amen, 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 amen.
Huyu Roho wa Mungu ndiye hufumbua fumbo za Mungu. Usipokuwa na Roho wa Mungu ndani yako, hutajua yatakayokuja, hutajua yajayo. Lakini ukimlinda sana Roho wa Mungu ndani ya maisha yetu, tukimlinda Mungu hutufunulia mambo yatakayokuja. Mungu hutufunulia yaliyo sirini mwake. Mungu hutufunulia kupitia Roho wake Mtakatifu yatakayokuja na yanayotarajia kuwa kwa ulimwengu. Amen. Kumbe tumlinde na kumtunza Roho wa Mungu maishani mwetu wapendwa, ili kwamba akaweze kutusafirisha na akaweze kutusaidia tupate mwisho mzuri, kwa sababu yeye ndiye anayejua fumbo la Mungu. Amen. Tuangalie neno la Mungu. Malizia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 15 hadi 17. Neno la Mungu linasema likituambia, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. 17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen. Tutanyakuliwa na hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Sisi ambao tutakutwa tungali hai, neno la Mungu linatuambia kwamba tutanyakuliwa. Nini ambayo itatusaidia kunyakuliwa? Nini ambayo itatusaidia kuweza kupaa mbinguni? Ni Roho Mtakatifu ndiye atakayetuwezesha kupaa kwenda kumlaki Bwana Yesu hewani. Ni Roho Mtakatifu ndiye mabawa yetu ya kuturusha ili kwamba tuweze kupokelewa kwenye mbingu takatifu na Baba. Usipokuwa na Roho Mtakatifu itakugharimu kweli. Itakuwa vizito kwako kupaa, itakuwa vigumu kwako kuruka. Lakini sisi tunaomlinda na kumtunza Roho wa Mungu, itakuwa vyepesi kwetu kupaa, itakuwa vyepesi kwetu kuenda kumlaki Bwana harusi hewani. Amen. Jitahidi mpendwa unayenitazama, uweze kumualika Roho Mtakatifu aweze kuja maishani mwako. Muombe Mungu sana akukirimie Roho wake Mtakatifu, maana bila Roho hakika itakuwa vigumu kwa watu kupaa. Huyu Roho wa Mungu ndiyo mafuta yetu ya kuweza kudemare wakati wa kuondoka. Roho Mtakatifu ndiye mabawa yetu ya kuweza kuturusha wakati wa kupaa kwenda kumlaki Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ndiye mafuta yetu. Roho Mtakatifu ndiye esanse yetu. Bila kuweka mafuta kwenye gari haiwezi kuondoka. Bila kuweka petro kwenye taa haiwezi kuwaka. Bila kuweka esanse kwenye gari haiwezi kuenda. Bila kuweka mafuta ya ndege kwenye ndege haiwezi kuruka. Sasa Roho Mtakatifu ndiye mafuta yetu sisi wa Kristo ambayo itatuwezesha kudemare kwa kuweza kupaa kwenda kumlaki Bwana Yesu hewani. Ningekuomba kwa siku ya leo uweze kumwalika Roho Mtakatifu akuongoze, akae maishani mwako, ili wakati wa kupaa, ili wakati wa parapanda akaweze kukuamsha, akaweze kukurusha, akaweze kukusafirisha, akaweze kutusafirisha sote ambao ni wasafiri tunaongoja safari ya kwenda mbinguni. Wewe ambaye haongoji safari ya kwenda kumlaki bwana harusi, hii neno halikuhusu, lakini linahusu wewe na mimi ambao tunangoja sana kama zamu angojavyo asubuhi. Tunangoja kumlaki Bwana Yesu, tunangoja kumlaki bwana harusi.
Tukaweze kupaa, tukaweze kwenda kuishi pamoja na Bwana kwenye maisha ya milele. Bwana Yesu atusaidie ili tumtunze na kumlinda Roho wa Mungu ndani yetu, tusimhuzunishe, bali tumlinde na kumtunza na kumheshimu, ili kwamba wakati wa ujio wa Kristo akaweze kutupandisha ili tuende kumlaki Bwana Yesu. Bwana Yesu atusaidie na Bwana awe pamoja nasi. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Bwana Yesu atukuzwe. Maranatha, Bwana yu mlangoni, Bwana yuwaja. Jiandae mpendwa. Maranatha. Amen.